Karibuni tena katika kipindi cha tafakari ya neno la Mungu katika mjadala unaohusu usafi wa maisha. Sababu kubwa ikiwa ni maandalizi kwa ajili ya marejeo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na sisi kama Wakristo tunaotegemea kwamba tumelenga na tumekusudia kuokolewa naye kutoka dhambini, atukute tukiishi kama alivyoelekeza. Hii ndiyo kusudi kubwa la semina hizi. Narudia kusema kwamba karibia sana na marejeo ya Bwana wetu Yesu Kristo, maisha ya zama za Nuhu na maisha ya zama za Lutu yatajirudia. Zama za Nuhu, dunia iliangamizwa kwa maji, ikaanza kizazi kipya ambacho nacho kilikosea kama matokeo ya mzee Nuhu. Hakufanya dhambi ya zinaa mwanzoni wala ya ulevi, lakini alilewa baada ya kuokolewa, akazaa watoto aliokuwa amezaa waliogawanyika kambi mbili, kwa upande wa Mungu waliolaaniwa, asiyelaaniwa. Zama za Lutu haikuwa dunia yote iliyoangamizwa, bali ilikuwa Sodoma na Gomora. Ilichomwa moto na mpaka leo iko ziwa linaloitwa Bahari Mfu, Dead Sea, kama matokeo ya kumbukumbu ya kuangamizwa mji mkubwa ulioishi kwa uovu. Katika mji huo, kwa mujibu wa historia ya Biblia na kwa mujibu wa tunavyosoma kitabu cha Mwanzo sura ya 18 na 19, alikuwemo Lutu, na Lutu ndiye pekee na familia yake waliookolewa malaika walipokwenda kuangamiza Sodoma. Napenda tutafakari jinsi Lutu alivyookolewa katika kisa hiki na makosa yaliyokuwa Sodoma. Kwanza kwa kusoma katika kitabu cha Luka sura ya 17 ili kuelewa uhalisia wa maisha ya Sodoma yalikuwaje. Kwa mujibu wa Luka sura ya 17 na ule mstari wa 25 anasema, mstari wa 26 anasema, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Mstari wa 28, na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu. Hawa walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wakila na kunywa vile vile kama wakati wa Nuhu. Walikuwa wakinunua na kuuza, imeongezeka katika sura ya biashara, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulikunya moto na kiberiti kutoka mbinguni na vikawaangamiza wote. Ndoa ilikuwepo, lakini pia ujenzi ulikuwepo, lakini pia ulaji ulikuwepo. Na kwa hivi sasa maisha ya Nuhu tofauti yake na maisha ya Lutu ni kwamba kumeongezeka business mind, materialism naitwa katika lugha ya kigeni materialism. Watu walipenda sana mali na kupenda mali, na kwa sababu wanajenga na wananunua na kuuza, wanajenga na kupanda, wakajikuta wana starehe nyingi. Na walipokuwa na starehe hizo, wakajikuta wanavutiana, wanatamaniana kupata zaidi, kutenda zaidi, kuwa bora zaidi, na hata maisha ya kujiuza yakawa mengi. Katika kipindi hicho chote, Lutu alikuwa mwaminifu.
Wasichana wake walifundishwa maadili ya Mungu wakayashika, walikuwa mabikira. Mke wake alikuwa mwaminifu kufundisha wasichana wake. Inaonyesha na yeye hakuwa maraya au mtu wa kujiuza, sawa na Nuhu mwenyewe. Na hivyo malaika anapokuja anatumwa na Mungu ili awatoe humo mji uchomwe, kwa mujibu wa Mwanzo sura ya 19. Sasa katika Mwanzo sura ya 19 maelezo ya kwanza yanasema zinaa yao ilikuwa imefika mbali pengine kuliko kuzidi ya wakati wa Nuhu. Maana mstari wa 4 mpaka wa 7 inasema hivi: hata kabla hawajalala watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamuita Lutu wakamwambia, wa wapi watu wale waliokuja kwako usiku huu? Uwatoe kwetu tupate kuwajua. Na lugha ya kuwajua pale ni kulala nao. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume, na wasii nitawatolea kwenu, mkawafanyie vilivyo vema machoni penu. Na watu hawa msiwatendee neno, kwa kuwa hawa wamekuja chini ya dari yangu. Hapa kwanza tunatakiwa kujihadhari na tunachosema. Hawa wanataka kulala na wageni hawa na ni wa kiume, ina maana ilikuwepo ngono za kinyume cha maumbile. Lutu anawasihi, anawaambia, naomba hawa msiwaguse, ni wageni wangu, wamekuja kwangu, msiwaguse. Ninao mabinti wawili mabikira ambao hawajui mume, muwatendee mtakavyo, kwamba muwatendee ngono ya kawaida au maana amesema mtakavyoona vyema. Ina maana wawatendee ngono ya kawaida au ngono ya kinyume, hiyo wanayotaka kufanyia wageni hawa. Lugha hiyo mzazi kuisema masikioni pa mtoto ndio iliharibu watoto. Nataka upate hiyo picha. Unapoongea lugha chafu kwa mtoto ambayo unadhani inasaidia, wakati haisaidii kimaadili, inaharibu. Na pengine hapa hapa mwanzo kabisa niseme kwamba hii ndio shida iliyopo. Unakuta mzazi anamuuliza mtoto, wewe unakaa tu, umri unasonga, mbona huowi? Au mbona huolewi? Kama ni binti, wenzako wote wameshaolewa, umebaki wewe tu, una nini kinakuchelewesha? Anajaribu tu kumweka akilini mwa yule mtoto wa kwamba sijishughulishe uolewe kwa staili yoyote ile, maana umekaa hapa mpaka sisi tumekuchoka. Ni lugha mbovu Lutu alitumia kwa watoto. Na ninyi wazazi, mnapofika mahala mkaongea na vijana wenu walioamua kuchelewa kuoa, kuwahamasisha kuoa au kuolewa wakati wao hawajafanya uamuzi, mnawapeleka kwenye ujenzi wa maadili mabaya. Maana kuoa au kutokuoa sio amri ya Mungu kwamba wote waolewe au waoe. Inabidi mtu awe huru, anayetaka kuoa aoe, asiyetaka kuoa ameruhusiwa. Na hayo tutayaona katika masomo ya mbele. Lakini Wakorintho ya kwanza sura ya 7 kuanzia mstari wa 25 mpaka mstari wa 35, Mtume Paulo anaongea hayo wazi kabisa kwamba anayetaka kuoa awe huru, asiyetaka kuoa awe huru. Lakini ni vizuri ambaye hakuchagua kuoa au kuolewa, maana katika ndoa kuna matatizo mengi. Lakini Lutu akasahau hilo. Na anapolisema hilo watoto wake wakisikia, na hatimaye malaika wale wanapoona mwishowe Lutu atajichanganya, akamrudisha ndani, Akaipiga upofu eneo lile, watu wote wale wakawa vipofu. Alafu akamwambia Lutu na mke wake na watoto, muda umetosha, uovu umefika kileleni. Kama wamefikia hatua hiyo, na wewe umekubali ya kwamba walipo watoto wako waliokuwa waaminifu muda wote huu, na sasa unakubali uaminifu uishe, sasa na tuondoke, ondoke, tuondoke. Na wakasita, kwa sababu mali inawasumbua pia hapa. Hawajawa wazinzi, lakini wana mali. Walipolazimishwa kutoka, hatimaye wakatoka. Safari ikaendelea ndefu kama ilivyokuwa, kuelekea walikoambiwa kwenye mlima wa Soari. Na walipokuwa wamesonga mahali fulani mbali, mke wa Lutu akawaza, hivi ni kweli huu mji utaungua na wale wageni kweli walitoka kwa Mungu? Hivi ni kweli nyumba yetu ile itaungua? Amesahau kabisa kwamba watu wale wamefanya muujiza wa kuwapa upofu wote waliokuja hawa, na ndio maana wakatoka na kuonyesha kwamba wana mkono wa nguvu. Bado anauliza, hivi ni kweli? Anasafiri kichwani, ana hivi ni kweli, hivi ni kweli? Na hatimaye akasema ngoja niangalie. Na alipogeuka kuangalia, historia inasema moto ukaanzia kwake, kwa sababu ingawa hakuwa mzinzi, lakini alikuwa mlevi wa mali. Wala hakuwa mlevi wa pombe, alikuwa mlevi wa mali, alikuwa mlevi wa starehe, katika maana ya utajiri. Mawazoni mwake hakutaka wazo la kochi zuri liondoke, kochi zuri liungue. Jinsi alivyokuwa analalia kitanda kile, hakuwaza kingeungua. Napenda nikukumbushe, unalalia nguo, kochi nzuri, godoro zuri, kitanda cha kisasa, unakalia makochi mazuri, na unatazama kompyuta, television nzuri, una simu nzuri, una vitu vingi vizuri nyumbani mwako humo, lakini saa ya kuondoka Sodoma hautaondoka hata na kimoja. Utaondoka na kile tu malaika alichokwambia, shika hiki tuondoke, kwa ajili ya wokovu. Na kwa kuwa mawazo yako yamelewa hivyo vitu, hata kama ukilazimishwa kuondoka Sodoma, utaondoka na mawazo hayo haya ya kuisha kichwani. Utalazimishwa dini, utalazimishwa imani, utalazimishwa wokovu. Lakini kwa kuwa vitu vile havitoki kichwani, ulimwengu wa mali na vitu, utajikuta tu unakuwa na mashaka na sauti ya Mungu, unakuwa na mashaka na utendaji wa Mungu, na utafika mahali utasema, ngoja niangalie tena kwa mara moja kuona hivi ni kweli. Na hapo unapoanza safari ya kugeuka nyuma, na ndipo moto unapoanza kuwaka. Na wengi tunapofikia hatua hiyo ya kuacha kusoma Biblia, ya kuacha kuomba, kwa sababu ngoja niende kazini kidogo leo, ngoja niende kwenye kuangalia biashara yangu kidogo leo, ngoja niende kwenye hili tena leo, nitaenda kanisani kesho. Hapo ndipo moto wa Sodoma yako unapoanzia. Wakati unachukua tahadhari hiyo, nataka tuangalie upande wa pili. Lutu, tumeambiwa na Yesu, mkumbukeni mkewe Lutu, na tunamkumbuka mkewe Lutu katika dhana hiyo, vitu vitatuponza. Na ukitaka unafuu ili vitu visikuponze, usijijazie vitu nyumbani. Kila wakati uishi na vitu vichache iwezekanavyo, hasa hasa vitu vyenye thamani vinavyokugharimu kuwaza, nilinunua hiki kitu kwa milioni kadhaa, sasa utaniambia nitapeleka wapi? Wape wahitaji, masikini. Mungu atakubariki na kukupa afya masikini wanapokuombea baraka, lakini sio wewe uweke humo vitu vitakavyounguzwa, kwa sababu ni lazima viungue, na kama hutaki viungue, unaanza wewe kuungua, ndivyo vyenyewe viungue baadaye.
Lakini huyo ni Lutu, ni mkewe Lutu. Sasa Lutu mwenyewe, mstari wa 30, sura ya 19 ya Mwanzo, mstari wa 30, ameshaokoka, amefika kileleni pa wokovu wake. Sasa lugha ni hii. Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari. Akakaa katika pango, yeye na binti zake wawili. Mstari wa 31, yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote. Haya, na tumunyweshe baba yetu mvinyo, tukalale naye, ili tumuhifadhie baba yetu uzao. Wakamunywesha baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka huyo mkubwa akalala naye, wala yeye hana habari usiku ule wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Ikawa siku ya pili, mkubwa akamwambia mdogo, tazama, nimelala jana na baba yangu, tumunyweshe mvinyo tena usiku huu, ukaingie ukalale naye. Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Basi hao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao. Nini kilichofanyika hapa? Vitu viwili. Wametumia pombe, mvinyo, sawa na Nuhu. Baba yao akawa mlevi. Hakuwa uchi, ila kwa kukosa fahamu wao ndio walifunua utupu wake. Na ni ajabu isiyoeleweka, ni muujiza wa Mungu, na kwamba ni mlevi na ambaye amelazimishwa katika ulevi huo kulala na watoto wake wenyewe ambao amepata mimba wote, kwa kulazimisha kulala na mtu aliyelala asiye na fahamu. Ilipataje kuwa na nguvu za ashiki? Hatuwezi kuelewa. Lakini ninachowaza katika ubinadamu wa kutafakari ni ile sauti aliyoisema mwanzoni mbele ya masikio ya malaika na mbele ya watu wale, ninao binti zangu wawili mabikira, hawamjui mume, wafanyieni vyovyote mtakavyoona ni vema. Na kwa sababu walisikia sauti ile, wakaanza kuwaza, tuko huko wenyewe. Hawaoni ukombozi wa Mungu, hawaoni Mungu alivyowapitisha huko, wanasahau ya kwamba hawako wenyewe, wako na Mungu. Wakaamua kutengeneza uzao ambao hawakutengeneza walipokuwa Sodoma, na matokeo yake wakalala na baba yao. Ndoa zote za kulala na ndugu zina laana ndani yake, na hiyo ni mambo ya Walawi 18 yote inaongea usije ukalala na ndugu yako wala mzazi wako wala shangazi wako wala mjomba wako wala binamu. Imetajwa pale ndoa zote zisizotakiwa kufanywa. Sasa mwisho wake kilichotokea kama matokeo ya kudhania wanamuhifadhia baba yao uzao, mstari wa 37 na 38, yule mkubwa akazaa mwana akamwita jina lake Moab. Huyo ndiye baba wa Moab hata leo. Na yule mdogo naye akazaa mwana akamwita jina lake Benami. Huyo ndiye baba wa Waamoni hata leo. Sasa angalia watoto hawa waliolala na baba yao kinyume cha maagizo ya Mungu, wamezaa watoto wa kiume wawili. Mmoja akawa wa kabila la Waamoni, kaanzisha kabila linaloitwa Waamoni. Mwingine Waedomu. Na nikwambia katika historia ya Uarabuni, hayo makabila mawili, hizo jamii mbili, Waamoni na Waedomu, ndio mapambano ya vita isiyoisha Uarabuni. Ndio wanadhani wanamuhifadhia baba uzao, kumbe wameruhusi. Kwa kufanya hivyo Mungu amegeuza, badala ya kuwa uzao wa hifadhi kwa baba, ni mapambano ya siku zote mpaka Yesu aje ayamalize. Ngono haramu imezalisha makabila mawili yasiyopatana na hayatapatana mpaka leo.
Kila kukicha ni kesi Waarabuni, wa Asia, kwa sababu siku hizi hawatumii Waedomu, Waamoni, wanatumia Waturuki huko juu, wa Asia, wa chini, wa kaskazini, wa kusini, Waarabu hawa, na ni mapambano ambayo nchi zingine zinakwenda kuingilia, lakini ni hapo hapo kesi ni hiyo ya hapa ya watoto wa mabinti wa Lutu, lakini mchangiaji baba yao, na wao wakasahau ulinzi wa Mungu, wakasema wanamhifadhia baba uzao. Hakuna kuhifadhi uzao kwa mzazi ambao Mungu hajabariki. Usije ukasema niko peke yangu, naelekea miaka 35 sijaolewa, miaka 40 sijaolewa, ngoja hata nipate tu mtoto wa kukaa naye, angalau nizae na mtu, nisije nikaishi bila msaada wa nitakapokuwa mzee. Mtoto wa namna hiyo, kwa jinsi tunavyojifunza watoto waliozaliwa na mabinti wa Nuhu, hata kuwa mbaraka kwako. Kama Mungu amekuzuia kuzaa, uishi bila kuzaa. Amekuzuia kuolewa, uishi bila kuolewa. Ukilazimisha utazaa kisichokutunza. Mungu amekuruhusu uwe na ndoa isiyo na mtoto, usilazimishe mtoto. Ukilazimisha utajuta naye. Na wako wengi wanajuta na watoto waliozaliwa kinyume cha utaratibu. Na wako wengi ambao walizani watoto wao wangewasaidia, hawasaidii kwa sababu waliwazaa kwa njia zisizo sahihi. Na haya yatukumbushe na sisi kwamba sio lazima tumalize safari hii tukiwa ndani ya ndoa. Tunamaliza safari hii kama Mungu alivyotaka tuimalize. Na ikiwa ni hivyo basi, tumshangilie Bwana kwamba ni single au kwamba tuko ndani ya ndoa. Pengine kwa faida ya hitimisho zuri, ni vizuri tu nikasoma Wakorintho ya kwanza 7 kwa ajili ya tafakari inayomalizia, alafu kesho ninapokuwa ninaendelea na mjadala huu tuianzie hapo kuitizama upya. Ushauri ambao Mtume Paulo alitoa kuhusu wanawali, anasema hivi kwa mstari wa 25 Wakorintho ya kwanza 7: kwa habari za wanawali sina amri ya Bwana, lakini natoa shauri langu mimi niliyejaliwa kwa rehema za Bwana kuwa mwaminifu. Basi naona hili kuwa jema kwa ajili ya shida iliyopo, kwamba ni vyema mtu akae kama alivyo. Je, umefungwa na mke? Usitake kufunguliwa. Umefunguliwa, usitafute mke. Lakini kama ukioa huna hatia, wala mwanawali akiolewa hana hatia. Lakini watu kama hao watakuwa na dhiki katika mwili, nami nataka kuwazuilia hayo. Kila ndoa unayoingia pamoja na mibaraka iliyomo lazima ikuletee dhiki katika mwili. Kila mtoto uliyemzaa kama matokeo ya ndoa, kwamba umemtaka, pamoja na maamuzi mazuri yaliyokuwepo, pamoja na furaha zitakazokuwepo, lakini lazima ufike mahali upitie dhiki ya kuwa na mtoto aliyekuja kwa utaratibu ambao Mungu hakutaka. Na kwa sababu hiyo basi, kubali Mungu alivyokupitisha na upokee, kwa sababu hiyo ndiyo mwongozo wake Mungu kwako, na hatakupitisha salama. Naendelea kumwamini Mungu kwa sababu yeye ndiye kiongozi wako na atabaki kuwa kiongozi wako, na wala hutahofia kokote anakokupitisha katika bonde la uvuli wa mauti. Usiogope mabaya, mtumaini Mungu atatenda. Tuombe. Ninakushukuru Baba kwa sababu haukujificha tusifahamu namna ya kushinda ubaya, na kwa sababu hiyo ninaomba utusaidie. Tumefika mbali sana na maamuzi ya kujitengenezea namna ya kuishi wenyewe. Tusamee na utusaidie kushinda yale tuliyofanya mabaya yaliyosababisha huzuni nyingi katika maisha yetu. Kwa jina lake Yesu, amen.